Mtazamaji wa Mkuranga One TV, sasa tuko hapa by night na tumeona kama unavyoona hapa watu wanafuatilia kwa makini sana uzinduzi wa mashindano ya Africa Super Cup baina ya Simba na Al Ahly ya Misri. Tunaye hapa bwana Kivyele, atajitambulisha na atuambie yeye ni mpenzi wa timu gani na amejipanga vipi kupokea matokeo. Karibu.
Asante. Mimi naitwa Isa Kivyele, ni mshabiki wa Simba.
Ndio.
Kimsingi tumejiandaa.
Sawa.
Tumejiandaa ili kuwaonyesha kama sisi ndio mabingwa, yani mabingwa muda wote wa nchi hii.
Asante. Labda utuambie basi mechi ya leo ni kati ya mechi ambayo kwanza kwa historia ndio haya mashindano yanazinduliwa hapo. Ukiwa kama shabiki wa Simba umejipanga, labda kuna goli ngapi mnatarajia kushinda?
Kimsingi mechi ni ngumu.
Ndio.
Ila kimsingi sisi tunapata matokeo katika uwanja wetu wa Lupaso Mkapa.
Asante. Ukipata matokeo tofauti na yale unayotarajia, uko tayari kuyapokea?
Niko tayari kuyapokea.
Asante bwana Kivyele. Haya, tunaendelea hapa, tunaye wapenzi wengine watajitambulisha. Bwana jitambulishe hapa, angalia kamera pale. Jitambulishe, wewe ni nani na shabiki wa timu gani na matokeo yako vipi? Karibu.
Mimi naitwa Fikira Hamisi, ni shabiki wa Simba.
Ndio. Ndio.
Ndio, matokeo Simba tutashinda goli 2-2.
2-2. Mpira una matokeo matatu. Je, yakiwa tofauti na yale ambayo unatarajia, uko tayari kuyapokea?
Niko tayari kuyapokea.
Haya, asante. Tuko hapa na bwana mwingine. Bwana jitambulishe, angalia kamera pale. Ehe.
Mimi bwana naitwa Shabani Musa Kondo.
Ndio bwana Kondo.
Ni mshabiki wa Simba Sports Club.
Ndio.
Tupo tena leo Super Cup.
Ndio.
Tunatarajia leo kupata ni ushindi tu, hana kingine cha nao tarajia.
Asante bwana Kondo, natarajia kupata matokeo ambayo umepangilia. Jitambulisha.
Mimi
Angalia kamera.
naitwa Mr. Goma, ni shabiki wa Simba piu.
Asante. Utuambie basi kwamba unatarajia kupata matokeo ya aina gani leo?
Natarajia kupata matokeo ya goli 2-0.
Ndio.
Hilo ndo imani yangu na mchezo utakavyokuwa.
Asante, asante. Haya kaka, nawe jitambulishe na utuambie basi shabiki wa timu gani na uko tayari kupokea matokeo ya aina gani? Karibu.
Naitwa Maisha William James.
Ndio.
Mimi ni mshabiki wa Simba Damu.
Shabiki wa Simba Damu, angalia kamera. Umejipanga kupokea matokeo ya aina gani leo?
Leo tumepanga kupokea matokeo ya Simba kushinda 3-0.
Ndio. Simba kushinda 3-0. Haya, tunanga kupokea matokeo ya aina gani? Karibu.
Na mimi naitwa Mchomvu, mimi ni shabiki wa Simba.
Ndio. Sawa kabisa.
Matokeo yote tutayapokea, lakini tunategemea tupate ushindi kwa sababu
Matokeo yote utayapokea, lakini utarajia kupata ushindi. Je, yakitokea matokeo tofauti nyumbani amani itakuwa? Kuna wengine watoto wanatakiwa walale saa 1 Simba ikifungwa. Wewe upo kwenye kundi gani? Karibu.
haina shida, mpira unadunda bwana, lolote inaweza ikatokea. So far tunacheza na bingwa wa Afrika ambaye ana rekodi kubwa kuliko klabu yoyote Afrika.
Ndio.
Kwa hiyo hata akitufunga hatutashangaa, lakini tunatarajia tumfunge kwetu, hajawahi kutufunga kwetu. Huko kutolewa ni issue nyingine. Kwanza matokeo nyumbani tushinde, ndio tuweke rekodi ya mashindano mapya, tuanze kwa ushindi. Unajua mashindano ni rekodi, ndio yanafunguliwa duniani, hamna kokote. Sasa yakianza na tuanze kwa ushindi, na itakuwa rekodi nzuri sana.
Asante bwana Mchongo. Haya, tukiachana nao bwana, tunakuja meza nyingine hapa kwa ndugu zetu. Habari zenu jamani? Tunafuatilia mpira pale. Tuko pamoja katika somo la mpira. Au uko tayari kupokea matokeo ya aina gani? Karibu.
Mimi hapa kama meneja katika eneo hili, maoni.
Ndio.